Ikungi ni miongoni mwa wilaya mpya ambayo haikuwa na hospitali ya wilaya, lakini kutokana na ukuaji wa wilaya na ongezeko la idadi ya watu, serikali iliona vyema kujenga hospitali ili kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Ujenzi wa hospitali hiyo uliendana na neema ya ajira za watumishi.
Kwa kweli ndani ya miaka miwili ya utawala wa mama, wilaya Ikungi imefaidika sana.
Huu mti ambao uko nyuma yangu huu, hapa mahali ndipo tulipoanzia ujenzi wa hospitali hii. Tulijenga kwa muda mfupi sana, spidi ilikuwa ni ya kiwango cha juu.
Imetumia karibu bilioni 1.9. Kwa hiyo huduma zimeboreka zaidi, mbali ya majengo pia nimepewa watumishi na pia upande wa imaging au radiology au mambo ya x-ray, kule watu wa mtaani wanasema x-ray. Nimepokea x-ray mpya kabisa ambayo imeshafungwa na inafanya kazi.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba hospitali hii imetatua changamoto zote za kiafya ambazo walikuwa wanazipata wananchi wa Ikungi.
Wilaya ya Manyoni ni kongwe na ipo kwenye njia kuu ya magari ya mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi jirani. Hivyo kwa kipindi kirefu walikuwa wanakabiliwa na adha ya kukosa huduma za dharura, ambapo serikali ikaona umuhimu wa jengo la wagonjwa mahututi, yani EMD.
Kwa hakika Mama Samia amethamini afya za Watanzania.
Lakini pia neema ikashuka mpaka Chibumangwa kwa kujengwa kituo cha afya. Huyu ni diwani wa kata ya Sasajila, Mheshimiwa Mgange Jobu Mngate, anasema uwepo wa kituo hicho cha afya sio tu kwamba kitasaidia huduma za afya, bali pia kitainua uchumi wa wananchi wa Sasajila.
Hapo awali kabla ya kituo hiki kujengwa, tulikuwa tunapata shida sana, hasa kwa mama wajawazito na watoto na wagonjwa wa makundi mengine. Miundombinu ya kufika kule kwa maana ya barabara ilikuwa ni mibovu sana, tulipata shida sana, na sasa kwa ujenzi wa kituo hiki cha afya tunamshukuru sana. Na kwa upande mwingine ametusaidia sana kwenye masuala ya uchumi. Bodaboda watapata ajira, watasafirisha watu kuwaleta hapa na kuwarudisha makwao, lakini pia mama lishe watatengeneza chakula hapa, watapata fedha. Kwa sisi wananchi wa kata ya Sasajila tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutupa fedha hizi ambazo zimetuwezesha kujenga kituo hiki cha afya ambacho ni kituo muhimu sana kwetu kwa huduma za afya.
Hakika Rais Samia amethamini afya za Watanzania. Kazi iendelee.